Ni katika eneo la mpaka baina ya Mtoni Kidatu na Mtopepo, eneo ambalo linaathiriwa sana kipindi cha mvua. Na takriban miaka miwili iliyopita eneo hili kulitokea kifo cha mtoto wakati wakiwa wanakimbia kujihami na athari za mvua katika nyumba hii hapo unayoiona. Na hadi sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa, ndio maana wananchi wa eneo hili wanaomba waweze kujengewa mtaro ili waendelee na harakati zao za maisha.
Nyumba ile pale simuiona ile imebomoka, akemu mtoto akantolewa dirishani, bahati mbaya akatuondoka ule mtoto tukamkosa.
Wakati wa maji sisi hatuna raha, tunapoteza watoto, tunapoteza hata vifaa watoto kusomea, tunapoteza kila kitu. Lakini hata hivyo si hatujali kupotea kila kitu, roho la binadamu ndio ikipotea ndio haipatikani. Tunaomba msaada kwa viongozi wote, pata Mheshimiwa Rais atusikie.
Tunakaa maisha mabaya sana. Likianza wingu tu tayari roho juu. Kwa hiyo tunaomba msaada, hatuna masuala mengi ya kuzungumza, isipokuwa tunaomba msaada tu. Na msaada tunaomba tufanywe maarifa ya mtaro wetu huu tuliokuwa nayo.
Tunaathirika sana kwa huu mtaro. Saa 8 za usiku tumacho. Kwa hiyo tushahangaika sana na kusema bado halijatendeka.
Kwamba hili daraja tunachukua tujengewe hili. Majumba yametushinda kukaa, tumehama. Mimi nyumba yangu iko hiyo hapo ipo. Nimeikimbia huu mwaka wa 10 nimeikimbia nyumba.
Akitolea ufafanuzi suala hilo, waziri wa nchi afisi ya makamu wa kwanza wa rais Dr. Saada Mkuya Salum katika ziara iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Mwera amesema atakutana na waziri wa idara maalum kujua mipango ya halmashauri katika ujenzi wa mitaro hiyo, akiwasisitiza wananchi hao kuwa na subira wakati serikali ikilitafutia ufumbuzi suala hilo.
Hili ndio tumelichukua, tutakwenda kukaa na wenzetu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwanza binafsi yangu nachukua liberty, nachukua initiative nione kwamba mimi na mheshimiwa waziri anayehusika na tawala za mikoa tunakuja hapa kuangalia jinsi gani tutaweza collaborate pamoja.
Mbunge wa jimbo la Mwera Mheshimiwa Zahor Mohamed amesema anaendelea kutafuta njia ya kutatua tatizo hilo na kuwahimiza wananchi kuacha uharibifu wa mazingira, kwani baadhi ya maeneo yameathiriwa sana na uharibifu huo.
Hatuwezi kumaliza yote, lakini tunaamini kwa kushirikiana na serikali yetu tunaweza tukafanikisha na angalau wananchi wakapata kuishi maisha mazuri, wasiwe na mashaka na watu wao na watoto wao, hasa kipindi cha mvua ambacho mara nyingi maafa yanatokea.
Nikiripoti kutoka hapa Mtopepo, Nasra Hadhir, ZBC.